Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC na tumai umeshinda salama salmin hapo ulipo msikilizaji. Karibu, mimi ni Caro Robi. Tulionayo katika Dira ya Dunia. Ufaransa yatangaza itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru, hatua iliyolaaniwa vikali na Marekani na Israel ambayo inasema itaruhusu misaada ya chakula kudondoshwa Gaza na mataifa ya kigeni.
Sasa Macron ni kama ameamua kuwakumbusha wenzake kuwa njia ni hii, isipokuwa tunazunguka sana. Lakini tangazo la Macron nadhani limepokewa kwa mihemko mikali sana, hasa kwa baadhi ya viongozi wa Marekani na viongozi wengine.
Serikali ya Kenya imetangaza haiwezi tena kumudu kufadhili elimu ya bure katika shule za msingi na za sekondari.
Ni haki ya kikatiba kwamba kila mtoto wa Kenya aweze kupewa nafasi ya kupokea elimu bora ya bure na ya lazima ya msingi.
Kesi ya uhaini dhidi ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila yaanza rasmi leo Kinshasa. Na katika mjadala tunaangazia utekelezaji wa haki za wafungwa katika nchi za Afrika Mashariki.
Katika michezo leo, rais wa Uganda Yoweri Museveni azindua rasmi michuano ya CHAN nchini humo. Mengi zaidi ni hapo baadaye katika makala ya spoti, nami Shuaib Ibrahim.
Lakini kwanza ni taarifa ya habari. Mimi ni Phyllis Mwatee. Wanadiplomasia wa Iran wamekutana na wenzao kutoka Uingereza, Ujerumani na Ufaransa kwa mazungumzo ya nyuklia kwa mara ya kwanza tangu Israel ilipoanzisha mashambulizi kwenye vituo vya nyuklia vya Iran mwezi wa Juni. Mashambulizi hayo yalizua vita vya siku 12 ambavyo pia vilipelekea Marekani kuyashambulia kwa mabomu maeneo kadhaa ya nyuklia ya Iran na kupelekea mazungumzo ya nyuklia Marekani na Iran kumalizika ghafla. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Iran Kazem Gharibabadi amesema kwamba wamefanya mjadala ulio mzito na wazi na wa kina na kukubaliana kuendelea na mashauriano. Wapatanishi wa Israel na Marekani wameamua kuondoka katika mazungumzo ya kusitisha mapigano huko Gaza katika mji mkuu wa Qatar, Doha, huku Marekani ikishtumu Hamas kwa kutokuwa na nia njema. Katika taarifa yake, mjumbe maalum wa Marekani Steve Witkoff amesema kwamba wameamua kuirejesha timu yao nyumbani kutoka Doha kwa mashauriano baada ya majibu ya hivi punde kutoka kwa Hamas ambayo anasema kwamba yanaonyesha wazi kutokuwa na nia ya kufikia usitishaji vita huko Gaza. Zaidi na Leila Muhammad.
Serikali ya Israel haikusema nini kilichochochea kujiondoa kwake, lakini afisa mmoja mkuu wa Israel alinukuliwa katika vyombo vya habari vya ndani akisema hakuna kuvunjika katika mazungumzo hayo. Hamas ilisema imeshangazwa na matamshi ya Witkoff na kwamba ina nia ya kuendelea na mazungumzo. Pande zote zinazohusika katika mazungumzo hayo, ikiwa ni pamoja na wapatanishi, zinakubali kwamba mapungufu makubwa yanasalia katika masuala muhimu. Katika taarifa ya Alhamisi, Witkoff alisema kuwa wakati wapatanishi wamefanya juhudi kubwa, Hamas haionekani kuwa na uratibu au kutenda kwa nia njema.
Mwanauchumi wa Rwanda Justin Nsengiyumva ameapishwa kuwa waziri mkuu mpya wa nchi hiyo. Anachukua nafasi ya Edouard Ngirente ambaye ameshikilia wadhifa huo tangu mwaka 2017 na amepongezwa kwa mageuzi yake ya kiuchumi. Rais Paul Kagame hakutoa sababu ya mabadiliko hayo. Waziri mkuu mpya ambaye hadi sasa amekuwa naibu gavana wa benki ya kitaifa aliwahi kuhukumiwa kwa ufisadi lakini baadaye akasamehewa na rais. Kiongozi wa Thailand amesema kuwa mapigano makali kati ya Thailand na Cambodia ambayo yamesababisha vifo vya takriban watu 16 na maelfu ya wengine kuyahama makazi yao yanaweza kuelekea kwenye vita. Onyo la kaimu waziri mkuu Phumtham Wechayachai linakuja wakati mapigano katika mpaka unaozozaniwa yakiingia siku ya pili na hivyo kuashiria kuongezeka kwa mzozo huo ambao ulianza zaidi ya karne moja. Nchini Thailand, mapigano katika majimbo ya Ubon Ratchathani na Suri yalijeruhi makumi na kusababisha zaidi ya raia 100,000 kuyahama makazi yao. Baadhi ya familia 1500 katika jimbo la Oddar Meanchey nchini Cambodia nazo zimehamishwa.
Na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu mjini Nairobi yanasema kwamba mwanaharakati wa upinzani nchini Kenya Mwabili Mwagodi ametoweka nchini Tanzania. Mara ya mwisho alionekana jijini Dar es Salaam kwenye hoteli ya ufukweni anakofanyia kazi. Mwagodi amekuwa akiendesha kampeni mtandaoni dhidi ya makanisa yanayotoa michango kwa rais wa Kenya William Ruto. Familia yake na wafanyikazi wenzake nchini Kenya wanasema kwamba wana wasiwasi. Mwezi wa Mei kulikuwa na maandamano ya kitaifa wakati mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi na mwanahabari kutoka Uganda waliokuwa wakihudhuria kesi nchini Tanzania walipotekwa nyara na kuteswa na watu wasiojulikana kabla ya kutupwa kando ya barabara. Hii ni BBC.
Shukran Phyllis Mwatee kwa taarifa hiyo habari za dunia. Tege sikio matangazo haya ya Dira ya Dunia kupitia Zenji FM kule visiwani Zanzibar, Nyota FM nchini Kenya, Redio Kitara Uganda na Redio Muungano Beni katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yako pia kwenye FM, tovuti yetu bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook BBC Swahili. Karibu tena msikilizaji. Mimi ni Caro Robi. Tunaanza na mzozo wa Mashariki ya Kati ambako Israel imesema itaruhusu misaada ya chakula kudondoshwa kutoka angani katika ukanda wa Gaza na mataifa ya kigeni. Jordan na Umoja wa Falme za Kiarabu ni miongoni mwa nchi zinazoripotiwa kuwa zitaruhusiwa kufanya hivyo hivi karibuni. Haya yanakuja baada ya shinikizo la jumuiya ya kimataifa dhidi ya Israel ambayo imefanya mzingiro Gaza na kusababisha baa la njaa kwa Wagaza. Wakati huo huo, tangazo la rais wa Ufaransa Emmanuel Macron kuwa itatambua Palestina kama taifa huru imepokelewa kwa hisia mseto. Marekani na Israel zimekosoa vikali uamuzi huo, huku Saudi Arabia na mamlaka ya ndani ya Palestina ikisifia tangazo la Ufaransa. Nasteha Mohamed na taarifa zaidi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelaani uamuzi wa Ufaransa akiutaja kuwa uungwaji mkono wa ugaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema hatua hiyo imechukuliwa kiholela. Upande mwingine, viongozi wa Palestina na Saudi Arabia wamesifu tangazo la Ufaransa. Vile vile mashirika ya kibinadamu yameonya kwamba mfumo wa kudondosha msaada angani hautoshi na kusema kuwa hiyo ni njia hatari ya kutoa msaada. Idadi ya vifo katika ukanda wa Gaza imeongezeka kutokana na baa la njaa ambaye inaendelea kushuhudiwa kutokana na vizuizi vilivyowekwa na jeshi la Israel kwa vifuko vingi katika ukanda huo. BBC ilisafiri kwa ndege ya kampuni ya Royal Air Force ambayo iliweza kudondosha tani 10 za chakula na maji hadi Gaza, kiwango cha chini cha msaada ambao lori moja inaweza kubeba na kuvuka katika mpaka kwa njia ya barabara. Msaada huo unaangushwa kutoka angani pia umekuwa na matokeo yasiyotarajiwa na wakati mwingine huleta shida nyingi sana. Baadhi ya kreti zilizodondeshwa hewani zilipeperushwa juu ya bahari zilipokuwa zikishuka na Wapalestina walikufa maji wakijaribu kuyachukua. Watu wengine waliuawa au kujeruhiwa na kreti zilizoanguka kutoka angani. Wizara ya afya ya Hamas ya Gaza inasema kuwa watu 9 wamekufa kwa utapia mlo katika muda wa saa 24 zilizopita. Jumla ya watu 122 wakiwemo watoto 83 wamekufa kwa sababu ya ukosefu wa chakula tangu vita kwanza. Israel itaruhusu nchi za kigeni kutekeleza mpango huo wa kutoa msaada kwa njia ya anga, huku redio ya jeshi la Israel imeripoti hivyo. Gazeti la Times of Israel linasema kuwa Jordan na milki za Kiarabu zitaendesha awamu hii ya hivi punde ya msaada kwa njia ya anga, ingawa BBC haijathibitisha hili. Mwaka jana nchi kadhaa ikiwemo Uingereza, Marekani na Jordan zilidondosha bidhaa Gaza kutoka kwa ndege za kijeshi, lakini hiyo ilisababisha matatizo kama vile misaada kuanguka baharini na watu kuzama wakati wakijaribu kuchukua. Waandishi watatu wa habari wa kujitegemea wa Kipalestina ambao BBC inawategemea kwa utangazaji wake wa Gaza wameelezea jinsi wanatatizika kulisha familia zao na mara nyingi huenda siku mbili au zaidi bila kula. Ni baada ya BBC kutoa taarifa ya pamoja na mashirika mengine ya vyombo vya habari ikisema ina wasiwasi mkubwa kuhusu mustakabali wa waandishi wa habari wa kujitegemea ambao inafanya kazi nao huko Gaza. Mmoja wa waandishi wa habari mkongwe ambaye anafanya kazi katika Gaza City na anamchunga mamake, dada zake na watoto wake watano wenye umri kati ya miaka 2 hadi 16 amesema wengi wana uchovu mwingi kila wakati kiasi ya kuwa na kisunzi na kuanguka. Wakati huo huo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa uamuzi wa Ufaransa kulitambua rasmi taifa la Kipalestina, taifa la Palestina ni kuwazawadia ugaidi, huku waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio akisema hatua hiyo ni ya kutojali. Ufaransa ilitangaza kuwa ilitambua Rasmi taifa la Palestina mnamo mwezi Septemba, hatua iliyopokelewa kwa shangwe na maafisa wa Palestina. Siku ya Alhamisi, wapatanishi wa Israel na Marekani katika mzozo wa Gaza waliamua kuondoka kwenye mazungumzo ya kusitisha mapigano yaliyokuwa yakifanyika huko Qatar, huku Washington ikishtaki Hamas kwa kutojitolea kwa nia njema. Hamas inasema ilishangazwa na madai hayo.
Hamas didn't really want to make a deal. I think they want to die.
Rais wa Marekani Donald Trump amesema kwamba kujiondoa kwa Hamas ni ishara tosha kwamba hawataki kuwarejesha mateka. Shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi wa Palestina UNRWA linaonya kwamba mtoto mmoja kati ya watano katika mji wa Gaza ana utapiamlo kaskazini mwa eneo hilo na kwamba visa hivyo vinaongezeka kila siku. Israel na Hamas wote wanalaumiana kwa hali hiyo, huku mashirika ya misaada yakiwa yanatoa wito kwa Israel kuruhusu msaada zaidi kuwafikia watu katika eneo hilo, wakionya juu ya baa kubwa la njaa.
Namna ile kutathmini kwa undani uzito wa tamko la Ufaransa na hatua ya Israel kuruhusu misaada Gaza. Muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi Ibrahim Rahbi.
Nadhani kuna shida sehemu, kwa sababu tangazo la Macron la kwenye mtandao wa X ni kama limeleta jambo jipya ambalo kawaida si jambo jipya, kwa sababu utaona kuwa Macron anazungumza kile ambacho ulimwengu umekuwa ukizungumza au kile ambacho jumuiya ya kimataifa inazungumza kuwa suluhu ya Israel na Palestina ni lazima kuwepo na two state solution, yani mataifa mawili yenye kuishi pamoja. Sasa Macron ni kama ameamua kuwakumbusha wenzake kuwa njia ni hii, isipokuwa tunazunguka sana. Lakini tangazo la Macron nadhani limepokewa kwa mihemko mikali sana, hata kwa baadhi ya viongozi wa Marekani na viongozi wengine wa Israeli ambao wamemshambulia kweli kweli kwenye mitandao. Lakini hata Marekani imetishia kususia mazungumzo hayo ambayo yatafanyika kule Marekani, ambayo yatasimamiwa na Saudi Arabia.
Unahisi pengine litapingwa kisheria na vilevile pia kwenye kutumia kura za turufu za Marekani na nchi nyingine ambazo zina kura hiyo ya turufu?
Kisheria ni vigumu kulipinga kwa sababu hata tamko lenyewe lipo kwa mujibu wa sheria. Sasa kinachoweza kutokea ni kura ya turufu ya Marekani baadaye, ikiwa itabidi wafike huko Marekani, anaweza akaitumia kura yake ya turufu, lakini na imani hawa wengine wote waliobaki watatu wenye kura za turufu wanaweza kujizuia kupiga kutokana na kuwa na wao hawako vizuri ndani ya nchi zao. Mfano, Uingereza ana shinikizo kubwa la ndani na yeye la kutambua, lakini hata ukiangalia Urusi, Uchina, sio rahisi wao kupiga kura kwa upande ambao Marekani atataka. Lakini yote kwa yote, Ufaransa imeamua kama vile kujilipua, wanasema vile kujitoa muhanga, kuwa bwana liwalo na liwe, licha ya kuwa hivi karibuni umekuwa na mivutano kati ya Israel na Ufaransa kuanzia ziara ya Macron alipokwenda Misri, tumeona ndio hasa alitangaza hilo tangazo, lakini huenda tukaona uungwaji mkono upande wa pili wa Ufaransa ikiwa hali itaenda hivyo, kwa sababu katika kutangaza Ufaransa kuitambua Palestina ingekwenda pamoja na Uingereza ambayo inatajwa kama na mazungumzo ya chini kwa chini yanaendelea, lakini wakati huo huo kuna taarifa zinatuonyesha kuwa kuna shinikizo kubwa sana linapelekwa kwa Crown Prince wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman aahirishe mkutano ambao alikuwa ameuandaa kuufanya mwezi Septemba kwenye mkutano wa Umoja wa Mataifa ambao utaanzisha mazungumzo ya suluhu ya mataifa mawili.
Ukitizama haya yote yametokana kwa kiasi kikubwa na jinsi Wagaza hawajaweza kuruhusiwa kupata vyakula, viwe ni kupitia mashirika ya kutoa misaada ya kibinadamu au vile vile kutokana na mataifa ambayo yangekuwa na uwezo huo wa kufanya hivyo, kwa mfano nchi kama Jordan, Misri na hata kwa kiasi kikubwa Saudi Arabia na Qatar. Sasa kutokana na shinikizo hili linaloonekana kuzidi kupata makali la kutoka kwa mataifa yenye nguvu kama hivyo Ufaransa, Uingereza na kwa kiasi fulani Ujerumani, Israeli sasa imesema kwamba itaruhusu mataifa ya kigeni kutoa misaada ya chakula kwa Wagaza kwa kudondosha misaada hiyo kutoka angani. Lakini hii haionekani kama huu ni mkakati wa kuuma na kuvivia.
Kama fursa, Israeli alipewa fursa kubwa sana, lakini kama ulivyosema hapo awali kuwa haya yote yanatokana na Israeli kuendelea kuwa mkaidi kwa kuendelea kuweka mzingiro mkali kwa Gaza, ambao licha ya uvumilivu na utetezi ambao ulikuwa unatoka kwa washirika wake wa Magharibi, lakini wamefikia kushindwa kuhimili nguvu ya umma wao ambao umekuwa ukizishutumu sana serikali zao. Kwa hiyo unaona ni kama vile Israeli mwenyewe kwa vitendo vyake amelazimisha kwa Ufaransa kukata kamba kutoka kwenye kambi ya Magharibi, lakini unaona wakati Ufaransa anakata kamba Lakini unaona tamko lililotolewa na waziri mkuu wa Australia pia lenyewe linakemea hicho hicho. Ni wiki moja tu imepita kuwa nchi 28 zilikemea hicho hicho ambacho wao bado walikuwa wakiamua kukikazia kuwa sio kweli kinachozungumzwa.
Tuseme ndoto hiyo inaweza kuafikiwa na ikatimia kwamba sasa Palestina ni taifa huru. Kuna ombwe, kuna wale wanaohoji hivyo kwamba hawawezi kuachia kwa sababu Hamas si watu wa kuaminiwa na uongozi. Lakini ukiangalia kwa upande wa pili, mamlaka ya Palestina inaongozwa na Abbas, kuna wale wanaotilia mashaka kwamba wana nguvu na uwezo wa kudhibiti hali ili kwamba haya mataifa mawili huru, nikizungumzia hapa Israeli na Palestina, kwamba wanaweza kuishi kwa amani bila mmoja kutishia usalama ama uthabiti wa mwenzake. Uongozi wa Palestina uko tayari kuwa na taifa huru?
Bila shaka wamekuwa hivyo muda mrefu. Makubaliano ya mwaka 1993 ya Oslo tayari yalikuwa yameisha kutengeneza njia na yalikuwa yameisha andaa baadhi ya viongozi wa Palestina kuja kupokea nchi ambayo walikuwa wameahidiwa kutoka katika mkataba wa Oslo wa Yitzhak Rabin pamoja na Yasser Arafat ambao ulisimamiwa na Marekani chini ya Bill Clinton. Lakini hivi karibuni mara kadhaa Hamas walishanukuliwa wamesema kuwa ikiwa kujiondoa kwao Gaza kutasababisha amani ya wao au kutambuliwa kwa taifa lao, wao walikuwa wako tayari hata kuondoka na kuweka silaha chini, lakini kwa sharti tu la kuwa iwepo taifa inaitwa Palestina ambayo haiwezi kuingiliwa kwa namna yoyote na Israel. Shida kubwa imekuwa ni kuwa nani ataenda kushika hizo nafasi, hasa ukiamini kuwa serikali ya PA ya Abu Mazin Mahmud Abbas imekuwa ni serikali ambayo haiaminiki kwa Wapalestina wenyewe, kwa sababu ni serikali ambayo imekuwa ikipokea maagizo zaidi kutoka kwa Marekani na Israel.
Rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila leo amefunguliwa rasmi mashtaka katika mahakama ya kijeshi mjini Kinshasa. Kiongozi huyo anayekabiliwa na tuhuma za uhaini kutokana na mafungamano yake na muungano wa waasi wa AFC na M23 hakuwepo mahakamani hata hivyo. Kutoka Goma, Chube Ngorombi ametutumia taarifa ifuatayo.
Hii leo mahakama ya kijeshi ilirudisha kesi hiyo ya Joseph Kabila mnamo Julai 31, 2025. Joseph Kabila ambaye hakuwasili mahakamani, mamlaka ya kijeshi ilipokea madai ya chama cha kiraia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mawakili ambao wamefanya madai hii katika usikilizaji waliomba punguzo kuwaruhusu kukusanya hati na kuandaa ulinzi wao, ombi ambalo mahakama kuu ilipata na kurudisha kesi hiyo. Mwendesha mashtaka alijulisha kwamba Kabila ambaye hayupo katika kesi hiyo ahukumiwe kufuatia kwa makosa kadhaa ikiwa ni pamoja na usaliti, kushiriki katika harakati za uchochezi, njama, msamaha wa ugaidi. Kwa hayo, wanachama wanaounga mkono utawala ulioko madarakani katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wameridhika na kesi hii dhidi ya Joseph Kabila. Auguste Kapila ni mmoja wa viongozi wa chama cha UDPS mkoani Kivu Kaskazini.
Bwana Kabila anastahili kuwa mbele ya mahakama ya kijeshi kwa sababu haiwezekani kuona rais wa zamani kuunga mkono waasi wa M23. Yeye manake ahangaike na wakongomani wenye walikufa katika zile mapambano, na kama mahakama inaweza kumsikiliza wamsikilize, tujue kama baada ya kumsikiliza ndio tunajua kama atafungiwa au ataachiliwa uhuru.
Utaratibu huo unafuatia amri ambayo waziri wa sheria alikuwa ametoa, ambayo maagizo yalisababisha mashtaka yaliyopelekwa kwa Senate ambayo yalipiga kura kufungua mashtaka. Kesi hiyo inakuja karibu miezi miwili baada ya kuondoa kinga ya bunge ya rais wa zamani wa DRC katika hali ya mvutano wa kisiasa iliyoonyeshwa na mabishano juu ya utaratibu. Wanaounga mkono Joseph Kabila wanaamini kwamba kesi hizo zinahamasishwa kisiasa na kihalali. Ezekias Muhaya ni mmoja wa viongozi wa chama cha kisiasa cha PPRD kinachomuunga mkono Joseph Kabila mashariki mwa DRC.
Hakuna sheria yoyote inawatuma kwanza kufungua kesi. Mashtaka yao yanasimamia sheria gani? Hatujui yanaongozwa na sheria gani? Unaona kwamba wamekuwa tu wakuvuruga vuruga, hawapendi hata siku moja jambo la amani liingie katika nchi. Suluhisho ni moja tu, waondoshwe madarakani. Hapa wanadanganya eti wanapenda kuzungumza, wanatafuta amani, hapa wanavuruga sababu amani isikuwepo. Mambo Mungu anatuonyesha ni kwamba waondoshwe tu.
Mhakiki mkuu wa FARDC akiungwa mkono na waziri wa zamani wa sheria aligundua kwamba mashtaka hayo yanahusiana na hali ya sasa ya Senate kwa maisha ya Joseph Kabila na sio kwa kipindi chake kama mkuu wa nchi, jambo ambalo pia limepelekea wachambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC kujulisha malalamiko na msimamo wao dhidi ya kesi hiyo ya Joseph Kabila. Profesa Dadi Sale ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa mashariki mwa DRC.
Leo ni siku kabisa juu ya Kongo kuona kama banastaki rais Mwenye akingaliki anaishi na vitu vya kabambi sana.
Kesi hizo zilizinduliwa baada ya taarifa za vyombo vya habari na Rais Felix Tshisekedi kumtuhumu mtangulizi wake kwa ugumu na kushirikiana na kikundi cha M23. Mwachube Ngorombi, Dira Dunia BBC, Goma.
Ni matangazo ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Taarifa kuu leo jioni, Ufaransa yatangaza itaitambua rasmi Palestina kama taifa huru, hatua iliyolaaniwa vikali na Marekani na Israel ambayo imesema itaruhusu misaada ya chakula kudondoshwa Gaza na mataifa ya kigeni. Serikali ya Kenya imetangaza haiwezi tena kumudu kufadhili elimu ya bure katika shule za msingi na za sekondari. Na kesi ya uhaini dhidi ya rais wa zamani wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila imeanza rasmi huko Kinshasa. Hii ni BBC. Karibu tena msikilizaji. Serikali nchini Kenya imetangaza kwamba haiwezi kumudu tena kufadhili elimu ya bure katika shule za msingi na za sekondari. Akizungumza jana mbele ya kamati ya bunge la kitaifa, waziri wa fedha John Mbadi alisema ufadhili wa masomo ya bure umekuwa mzigo mkubwa kwa serikali na kulazimika kupunguza fedha zilizotengewa sekta ya elimu kwa madai kuwa idadi ya wanafunzi shuleni imeongezeka mno. Victor Kenani na maelezo zaidi.
Mzozo wa kifedha unaoendelea unatishia shughuli za shule za umma kote nchini Kenya, huku serikali ikikiri kwamba haiwezi tena kufadhili kikamilifu sekta ya elimu. Akizungumza mbele ya kamati ya bunge la taifa kuhusu elimu, waziri wa elimu Julius Ogamba alikubali kwamba wizara haina takwimu kamili kuhusu jumla ya madeni inayodaiwa na shule. Hata hivyo, wabunge walikadiria deni hilo kuwa linaweza kufikia zaidi ya shilingi bilioni 64, sawa na dola za Kimarekani milioni 500 zilizorundika kwa kipindi cha miaka kadhaa. Nyaraka zilizowasilishwa mbele ya kamati hiyo zilionyesha kuwa ingawa mgao wa kila mwaka uliopitishwa kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ni shilingi 22,244 ama dola 172 kwa muhula wa kwanza wa mwaka wa 2025, wizara ilitoa tu shilingi 8,818 ama dola 68 kwa kila mwanafunzi, ikiwa ni asilimia 50 tu ya kiasi kilichokusudiwa. Jumla ya shilingi bilioni 28.8 sawa na dola milioni 223 zilizotolewa kusaidia wanafunzi milioni 3.2 na hivyo kuacha pengo la shilingi bilioni 7.5 ama dola milioni 58 katika mwaka huu wa kifedha. Elimu ya msingi pia imeathirika kwa ufadhili mdogo. Shule za msingi zilipokea shilingi 1420 kwa kila mwanafunzi, kiwango ambacho kiko chini sana ya shilingi 2238 kilichopendekezwa na jopo la rais la mageuzi ya elimu. Shughuli za ziada za kielimu hazikusazwa. Kati ya shilingi 76 zilizotengwa kwa kila mwanafunzi wa shule ya msingi ni shilingi 36 tu zilizotumwa kwenye mashule. Wabunge walieleza hofu kuhusu hali mbaya ya ufadhili wa shule, wakionya kuwa sera ya elimu bila malipo iko hatarini sana kutokana na ucheleweshwaji wa mgao kutoka Wizara ya Fedha. Wizara ya Elimu ililaumu hali hiyo kwa kucheleweshwa kwa utoaji wa fedha kutoka Wizara ya Fedha. Waziri Ogamba aliwataka wabunge kuunga mkono wazo la kulinda mfuko maalum wa fedha za elimu, akieleza kuwa hatua hiyo itasaidia kulinda ufadhili wa shule dhidi ya misukosuko ya bajeti na ucheleweshwaji wa fedha.
Lakini hatua hii imepokelewaje na wataalamu wa elimu nchini? Awali nimezungumza na Dr. Emmanuel Manyasa ambaye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la Usawa Agenda.
Kwangu mimi binafsi na nafikiri kwetu kama shirika ambalo linapigania haki ya kila mtoto kupata elimu na elimu bora, tumelipokea kwa huzuni, lakini bila kustaajabishwa, kwa sababu ni haki ya kikatiba kwamba kila mtoto wa Kenya aweze kupewa nafasi ya kupokea elimu bora ya bure na ya lazima ya msingi.
Nadhani dalili zimekuwepo kwa muda sasa kwamba serikali inasuasua katika kutekeleza wajibu wake wa kuhakikisha kwamba masomo katika shule za upili na vilevile pia shule za msingi kote nchini.
Lakini
Mwanzoni ilikuwa ni wakuu wa shule wakilalamika kwamba hawapati ule mgao ambao unatolewa wa ufadhili kutoka kwa serikali kwa muda sasa, na sasa jana tamko hilo kutolewa ni kuthibitisha hilo ambalo limekuwa likihofiwa kwamba lipo. Unaona kwamba hapa ni kipi kitakachorudi nyuma sana?
Kwa muda sasa serikali imekuwa haitekelezi kikamilifu wajibu wa kufadhili masomo ya shule, masomo ya kiwango cha msingi ambayo ni shule ya msingi na shule ya upili, na ilibidi kwamba wakati utawadia ambapo lazima wazazi watajukumika kulipa.
Nikukumbushe tu kwamba hadi sasa serikali imekuwa haigharamii kikamilifu elimu yote katika taifa. Wazazi wamekuwa wanalipia 38%, wizara inalipia 54% na wafadhili wengine wanalipia 8%. Kwa hivyo tamko la jana lina maana kwamba wazazi wataongezewa mchango wao zaidi ya 38 ambao wamekuwa wakichangia, na tatizo kubwa litakuwa kwamba kuna watoto wengi katika taifa letu, na haswa wakati huu ambao uchumi wetu haufanyi vyema, ambao wazazi wao hawatamudu kuwapeleka shuleni. Kwa hiyo mambo yote ambayo tulikuwa tunayatekeleza, tulikuwa tumefikia kiwango kizuri tu cha 91% cha enrollment, ambapo 91% ya watoto wote ambao wanastahili kuwa shuleni walikuwa shuleni. Tulikuwa tumefikia asilimia karibu 80 ya transition kutoka shule ya msingi kwenda ya upili. Ina maana kwamba mambo haya mawili yatarudi nyuma. Enrollment itashuka na transition kutoka shule ya msingi kwenda ya upili pia itashuka.
Dr. Manyasa, sasa itakuwaje?
Mwanzo inamaanisha tumekiuka ahadi ya kikatiba kwa watoto wa Kenya kwamba tutawapa elimu bora na ya bure na ya lazima ya msingi, sababu wale wote ambao wazazi wao hawatamudu hawataweza kunufaika na ahadi hii ya kikatiba. Pili, lina madhara ya muda mrefu ujao kwamba tutakuja kuwa na kizazi tena cha watoto wengi ambao hawajafaidika na elimu, na watoto hao watakuwa ni watu wazima wa siku za kesho, na mchango wao katika jamii yetu utakatizwa na mapungufu yale yatakayotokana na wao kukosa kufaidika na elimu. Sasa kuna changamoto ambazo zina madhara ya kudumu kwenye nchi yetu, kwenye jamii zetu, kwenye uchumi wetu.
Kuna njia mbadala ya kunusuru hii hali?
Njia mbadala kwa maoni yangu ni serikali iwajibike kwa uwazi tu, ije iwaambie Wakenya, sisi tuna uwezo huu wa kuchangia elimu. Gharama ya elimu katika taifa letu ni hii, kwa uwazi. Serikali itaegeza fedha hizi, kisha iwajibike na jinsi inavyoegeza fedha hizo. Ionekane wazi kwamba serikali imeweka bilioni 700 kama ilivyoratibiwa kwenye bajeti yetu ya mwaka huu. Wananchi wanataka wafahamu hii bilioni 700 kwa mambo ambayo yanahitajika katika elimu, mambo gani yamefadhiliwa na hizi bilioni 700. Kisha yale ambayo yamekosa kufadhiliwa, wafadhili wengine wajitokeze. Kunao wafadhili wa kigeni, kunao wafadhili ambao ni wa kitaifa, national philanthropies organizations, financial institutions ambazo zinawekeza pesa kwenye elimu. Kisha wazazi wawajibike, wajue sisi serikali imefadhili hiki na hiki na hiki, sisi tutafadhili hiki na hiki na hiki. Kisha tuhakikishe sio uwazi tu, lakini uwajibikaji katika kutumia rasilimali zote zinazowekezwa kwenye sekta ya elimu. Kuna tatizo kubwa kuhusu uwajibikaji, na rasilimali nyingi tu zinaegezwa kwenye sekta na hatuwezi tukaona manufaa yake kwa sababu hakuna uwajibikaji.
Na msikilizaji, huyo ni Dr. Emmanuel Manyasa hapo akizungumzia masuala yanayoizonga sekta ya elimu nchini Kenya. Tukisonga mbele katika mashindano ya fainali za kombe la mataifa ya soka ya kinadada barani Afrika WAFCON, Nigeria itachuana na mwenyeji Morocco katika uwanja wa Rabat, swali likiwa nani atalibeba kombe la michuano hiyo ya kusisimua. Celestin Karone akuarifu zaidi.
Nigeria to the world!
Baada ya zaidi ya wiki mbili za mashindano katika kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake, barabara zote zitaelekea kwenye uwanja wa Olimpiki hapa Rabat kwa fainali kati ya Morocco na Nigeria. Morocco wanatafuta taji la kwanza, huku Nigeria wakisaka taji la 10 ambayo itakuwa ni historia katika mashindano haya. Wenyeji watakuwa na mashabiki wengi katika mechi hiyo, lakini mchezaji wa zamani wa Super Falcons Desire Oparanozie, ambaye aliwahi kushinda kombe hili mara 4 na Nigeria, anasema timu hiyo ina uwezo wa kunyamazisha umati kwa kutoa ushindi.
Nigeria
Is known for big moments like
Nigeria inajulikana kwa matukio makubwa kama haya. Mwaka 2016 Cameroon, uwanja ulijaa, ulikuwa na mashabiki 40,000 na unajua hiyo haikuzuia Nigeria kushinda, na hilo lilikuwa moja ya mabao bora ambayo nimefunga katika maisha yangu ya soka. Kwa hivyo nadhani Nigeria inajua jinsi ya kunyamazisha umati wa watu wa nyumbani.
the home crowd. Oh.
Timu hizo mbili zimekuwa na safari tofauti hadi fainali. Nigeria imekuwa ikitawala katika mechi zao na wamefungwa bao moja pekee katika mechi dhidi ya Afrika Kusini kwenye nusu fainali. Morocco kwa upande mwingine wamelazimika kupambana kutoka nyuma katika mechi mitatu, huku mechi yao ya nusu fainali dhidi ya Ghana ikienda kwenye muda wa ziada na hatimaye wakashinda kwa mikwaju ya penalti. Lakini roho hii ya mapigano, kulingana na Oparanozie, ndiyo inawafanya wenyeji kuwa timu hatari.
I've seen a Moroccan team that
Nimeona clip 2. Nimeona timu ya Morocco ambayo haikati tamaa hata pale inapokuwa inaonekana kama kwamba inashindwa. Inaendelea kujikakamua, inaendelea kujikakamua, na hilo ni jambo chanya kwa timu, na nadhani ni nafasi ya mwisho inayostahili kwao.
final slot for them.
Nigeria itakuwa na matumaini ya kulipiza kisasi kipigo walichokipata dhidi ya Morocco katika mkondo wa mashindano haya mwaka wa 2022 katika hatua ya nusu fainali. Niko kwenye uwanja wa Olimpiki na pembeni naona maandalizi tayari yameanza kwa mechi ya fainali hapo kesho. Kwa zaidi ya mashabiki 20,000 watakaofika hapa kesho, wanatarajia mechi itakuwa ya kufana, na kila kundi la mashabiki wanatumaini ni timu yao ambayo itakuwa nchi ya kwanza kunyakua kombe hilo jipya na kutoa kitita cha dola milioni 1 kwa mshindi. Celestine Karoney, BBC, jijini Rabat, Morocco.
Na sasa tuelekea kwa Shoaib Ibrahim atupashe mengine mengi kuhusiana na michezo.
Nam, shukran. Rais wa Uganda Yoweri Museveni amezindua rasmi michuano ya CHAN nchini humo. Hafla hiyo imefanyika leo katika uwanja wa Kololo mjini Kampala. Mashindano hayo yataandaliwa na mataifa matatu ya Afrika Mashariki ikiwemo Uganda, Kenya na Tanzania kuanzia Agosti tarehe 2 na kuhitimishwa Agosti tarehe 30. Uwanja wa Uganda wa Mandela National Stadium ndiko kutakapopigwa mechi za kundi cha ambalo linajumuishwa Algeria, Guinea, Niger, Afrika Kusini pamoja na wenyeji Uganda. Na wakati fainali ya mashindano ya kombe la mataifa ya Afrika kwa wanawake WAFCON zikitarajiwa kupigwa kesho nchini Morocco kati ya wenyeji Morocco na Nigeria, baadhi ya mashabiki wa soka nchini Uganda wametoa maoni yao kuhusu timu gani wanayoipigia upatu kuwa bingwa wa michuano ya WAFCON ya mwaka 2024. Je, ni wenyeji Atlas Lionesses au Super Falcons wa Nigeria?
Kwami ninaona kwamba timu ya Morocco inaweza kushinda kwa sababu wao ni wenyeji na wanajua uwanja wao, wanajua kila jambo, na pia watakuwa na washabiki wengi kuliko wale wa Nigeria.
Nafikiri Nigeria itashinda kwa namna jinsi wanafanya michezo yao, wanaonyesha kwamba sisi kama wasichana tunastahili kuwa na uvumilivu. Wanaleta inspiration kwangu kwa namna jinsi wanavyo play, wanavyo inafanya kila kitu ili waweze kukuza talanta zao kama wasichana na wasapoti.
Itakuwa na burudani sana kwa ambao Nigeria iko na wachezaji wazuri. Mi iko kwa side yangu, mi ina support Nigeria.
Nafikiri Nigeria itashinda.
Barabara kabisa. Kwa sasa Ghana inavutana shati na mabingwa watetezi Afrika Kusini katika mechi ya kuwania nafasi ya tatu katika mashindano hayo ambayo yatafika ukingoni siku ya kesho. Na nikigeukia Ulaya, Newcastle United wanazingatia kumsajili mshambuliaji wa timu ya RB Leipzig ya Ujerumani Benjamin Sesko iwapo mshambuliaji wao shupavu Alexander Isak ataamua kuondoka dimbani St James's Park katika msimu huu wa uhamishaji wa wachezaji. Isak hakusafiri pamoja na kikosi cha Newcastle United kushiriki katika mechi za kirafiki barani Asia za kabla kuanza kwa msimu ujao, huku kukiwa na fununu kwamba anasakwa na mabingwa watetezi wa Premier League Liverpool the Reds. Awali Sesko alikuwa akipigwa upatu kujiunga na Arsenal. Tuhitimishe na mashindano ya mbio za baiskeli. Waandalizi wa mashindano ya baiskeli ya Tour de France wamebadilisha njia ya jukwaa la 19 katika mashindano hayo kutokana na uwepo wa kundi la ng'ombe wagonjwa kwenye njia ya Col de Saisies. Umbali wa jukwaa hilo pia umepunguzwa kutoka kilomita 130 hadi kilomita 95. Na huu ndio mwisho wa makala ya spoti. Jina langu ni Shuaib Ibrahim.